Yes, kama ambavyo tulizungumza wiki iliyopita kwamba alikuwa anakuja Enock Bella kwenye Friday Night Live kulalamika kuhusiana na masuala tofauti ya muziki na industry ya Bongo Flava, jinsi ambavyo imekuwa ikimtreat. Alikuwa analalamika kwamba ametengwa, alikuwa analalamika kwamba DJs, presenters hawampi nafasi kwenye vipindi vya radio, vipindi vya TV, ngoma zake hazilii, simu haziiti na issue zingine kaa hizo.
Oh. No.
So tukazungumza naye akasema kwamba ameshaachana na lebo ambayo ilikuwa inamsimamia, kwa sasa ni msanii huru na yuko tayari kufanya kazi na lebo yoyote. Kwenye E-News ya EastAfricaTV.
Lakini pia Tumepata tetesi kwamba eti ugumu wa maisha umempelekea yeye kutoka nje ya mji wa Dar es Salaam na kukaa mbali kidogo na mji. Inawezekana unajua kweli kwa sababu ukimwangalia sasa hivi.
Yes, kwa sababu Dar es Salaam maisha yana gharama zake, especially unapokuwa mtu maarufu au superstar kama Enock Bella.
Yeah.
Leo kwenye E-News ya EastAfricaTV anazungumza zaidi.
Tabora, kwa sababu ujue safari zangu mara nyingi hata Beka pia alikuwa mimi mara mwisho nimekuja kuwasiliana na Beka wakati tayari nishatokaga huko huko Fawe. Umeona? Nimekuja kuwasiliana na Beka wakati niko Tabora ndo nakaribia tena kurudi hivi. Ndio kaja kumuelezea kwa sababu kuna tatizo pia nilipataga, nilipigwa hela zangu, nilipigwa hela. Nikamwambia bwana nimepata matatizo, kuna promoter ambaye alikuwa naye alipiga hela zangu. Hivyo akamwambia Dasa nafanyaje? Unamfunga unafanya? Nikamwambia sasa namfunga kwa sababu mtu mwenyewe anakaa Mwanza. Umeona? Alafu mapromota wengi kandazi wengi wanaogosewa wale ambao waaminifu wale. Wakishaona kama kuna vitu fulani havendi sawa wanaweza taka kukimbia. Kwa hiyo lakini ni baada ya kumuelezea hivyo, kwa sababu mimi yani Beka kwa sababu zangu, afu vitu vingi wakati mwingine waga vinavyonikuta waga namwambiaga. Niambia bwana kuna hiki na hiki. Ah, usijali mwanangu, ngoja hivi hivi, kaza hivi fanya hivi. Unajua? Kwa hiyo nikamuelezeaga hivyo. Ndio mara ya mwisho hiyo mimi kuwasiliana na Beka wakati niko mkoa.
Akasema bwana jamaa mimi aliniambia Enock maji ya shingo.
Na sio kwamba kila kitu ambacho mimi na
Maji ya shingo.
unajua sio kila kitu ambacho mimi napata basi kiwe wazi kwa watu pia. Hata yeye mwenyewe pia ashajijua kabisa kwamba yeye mtu mzima, kuna vitu vingine vya kuweka wazi, kuna vitu vingine vya kuvifunga. Ni heri hivyo tu kusema yeye Enock maji ya shingo. Ikiwa mimi napiga mitikasi mingi mwingine, unaona mimi leo nimependeza, unaona leo nimekuja kutambulisha ujio wangu mpya, video yangu mpya. Napata wapi pesa ya kufanya vitu vyote?
Wanaosema pengine umejificha kwa sababu mambo magumu, hutaki hata sura yako ionekane.
Sura yangu si ndio hii, sionekane mara kwa mara kwa sababu nakuwa niko mbali labda na vitu kama hivi. Lakini tumerudi tena tunaonekana. Tumerudi Tanzania tunaonekana. Nilipokuwa sipo nilikuwa sionekani, lakini kwa sababu nimerudi acha nionekane. Baba. Ya, Tanzania ya kwetu tuikimbie. Mimi ni Mtanzania halisi na ndugu yangu. Mimi Mtanzania halisi na nembo yangu ya taifa. Kwa nini sasa nikimbie? Baba.
Mambo magumu watu.
Mambo magumu, sijawahi kuwa na mambo magumu. Ila tu wakati mwingine naonaga tu watu ambao waga wanakuja wanataka tufanye business, wanakuwa wako serious na vitu ambavyo mimi ninavyotaka kuendeleza kwenye muziki wangu. Wanakuwa wako serious, lakini ugumu ni mdogo, si ugumu ambao watu wengine labda wangeweza kufikiria kwamba Enock sasa hivi hawezi kufanya chochote. Kwa sababu mtu leo hii kweli wakija hata huko akiangalia anasema mambo mimi nakaa, anasema kuna wasanii wangapi ambao wanapata taabu hata sehemu za kuishi. Lakini ukija kwangu unaona kabisa kwamba dai Enock kweli anaishi. Enock apiga impigi chenge kusema labda mbili ya kala sasa kufanyaje hivi, sipate tabu. Mkimwona mwanangu bonge anakula nini sasa kama babake maji ya shingo? Nategemea muziki, nakula kutokana na muziki na pesa muziki inaingia ndani ya muziki.